A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tena tunaendelea na kisa chetu, kisa ambacho ni kisa adhim kabisa, kisa ambacho tulichokuwa tumekwisha kianza. Lakini kisa hichi ni kisa ambacho kinasema kwamba hivi ndivyo inavyokuwa ukipendwa na jini. Inakuwa kitu gani unapokuwa unapendwa na jini? Fuatilia kisa hichi uweze kujua ni namna gani inavyokuwa endapo itatokea ukawa umependwa na jini. Lakini pia wakati tunafuatilia kisa hichi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Haya yote usiyaache. Lakini kusubscribe ni kitu muhimu zaidi kwa sababu itakufanya uwe ni miongoni mwa wanadarasa wenzetu katika hii darasa yetu ambayo tumekwisha ianzisha inayofundisha mambo mengi, dawa pamoja na dua mbalimbali. Kwa hiyo insha Allah tu subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Lakini kama wewe ndio kwanza unaanza kukutana na kisa hichi leo, tunasema tupo katika sehemu ya tatu biidhnillahi alkarim. Ili upate kuelewa vizuri kabisa kisa namna kinavyokwenda, hebu rudi sehemu ya kwanza kabisa ya kisa hichi. Sehemu ya kwanza utaikuta humu humu, anza kusikiliza sehemu ya kwanza, utakuja sehemu ya pili na utakuja sehemu hii ya tatu. Kadhalika niwakumbushe jambo ni kwamba kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anahitajia vile vitabu vyetu ambavyo tulivyovitangaza, tulisema tunavyo vitabu ambavyo tunavitoa kwa njia ya PDF. Ni vitabu ambavyo tunavitoa vyenye mafunzo ya majina 30 ya Mungu ambayo tumeyachagua maalumu, al-Mukhtar, yaliyochaguliwa kwa ajili yako wewe kuweza kujikomboa katika matatizo mbalimbali. Majina 30 ya Mungu kama kuna Allahu, Arrahmani, Arrahim, Almaliku, Alqudusu, Assalamu, Almu'min, Almuhaimin, Alazizu, Aljabbaru, Almutakabbiru, Alkhaliqu, Albari'u, Almusawwiru, Alghaffaru, mpaka kufikia majina 30. Haya yote tumeyaweka kila jina na uzito wake na dua yake. Ufanyaje ili ufanikiwe kwa jambo fulani, ufanyaje ili ufanikiwe kwa jambo fulani. Walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri kabisa. Fad'u lahu, muombeni Mungu kwa kupitia majina yake. Sio kazi wala sio tabu kutumia majina katika kumwomba Mungu. Ni majina machache ambayo utapewa maelekezo ufanye nini ili mradi mambo yako yapate kwenda safi na salama juu ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina haya tumeyatengenezea kitabu chake, na ili upate itabidi uchangie sadaka ya shilingi 11,000 kwa ajili ya kuingiza katika ujenzi wetu wa studio. Ukipenda ni zaidi ya hiyo unaweza ukatoa, ili mradi uwe umechangia ujenzi wetu wa studio, na sisi pia uwe umepata majina yetu uweze kwenda kuyatumia. Naamini utatushukuru kwa namna jinsi tulivyoyapanga katika dua zake na zilivyokuwa mujarrabu insha Allah. Sasa turudi katika kisa chetu. Kisa chetu leo namba 3. Utatuma yale majina yetu, tutatoa nambari za simu ni 0713 52 19 44. Hiyo ndo utakayetumia kutumia sadaka yako kwa ajili ya kupokea kile kitabu. Aya, kisa chetu tunaendelea nacho. Tuliishia namba 2, sasa hivi tunakwenda sehemu ya tatu, ambapo sehemu ya tatu nayo tuliishia pale ambapo Nairi binti Qais kaagizwa aje kumchukua Yusufu Shaha. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika kisa chetu. Lakini kumbuka kwamba kisa hichi tumesema ili upate kukielewa ni lazima uanzie na sehemu ya kwanza, uje usikilize sehemu ya pili, uje usikilize sehemu hii tuliyokuwa nayo ambayo ni sehemu ya tatu, mpaka kufikia hatua huyu Nairi binti Kaisi ametumwa aje amchukue Yusufu Shah. Ametumwa na nani na imekuwaje?
na imekuwaje kuwaje mpaka kutumwa. Kama ndio unaanza kusikiliza sasa hivi huwezi kuelewa, ila ukiwa umeshaanza kusikiliza tangu mwanzo utakuwa unanielewa. Kwa hiyo Nairi bint Qais ametumwa aje amchukue Yusuf Shaha. Yusuf Shaha alivyonyoosha mkono wa kulia, binti akamshika ncha za vidole. Yule Nairi akamshika yule Yusuf Shaha ncha zake za vidole. Basi Yusuf Shaha baada ya kushikwa zile ncha za vidole alihisi ubaridi ambao ulienea mwili mzima, na kadhalika alipatwa na kijiusingizi, yani kausingizi, alipatwa na kausingizi, akaona kama yuko kwao kijijini kule maeneo ya Lindi, kwa sababu kule Lindi kuna kuwaga kuna kipindi kunakuwa na baridi sana. Sasa namna alivyoshikwa vile na yeye ile hali alijihisi kama yuko Lindi kwa lile baridi la kipindi hicho ambacho huwa linakotokeaga Lindi. Basi akajikuta kwamba yupo kwao kabisa kiuhalisia. Kisha akaona shamba ambalo lilikuwa ni la miwa, lakini halikuwa na miwa mikubwa sana. Lakini yeye nia yake ilikuwa apate mua, maanake tayari hapo kashabadilika, kajikuta yuko shambani, ni kama vile mtu anaota. Sasa kaona shamba la miwa, lakini halina miwa mikubwa, na nia yake yeye alikuwa anataka apate mua ili aweze kuutafuna ule mua ama kuula ule mua, maana alikuwa na hamu ya mua. Kadiri alivyokuwa anazidi kusogelea ile miwa, ndivyo alipogundua kwamba kuna miwa mizuri tena mingine ambayo ilikuwa iko mizuri zaidi, ilikuwa mikubwa zaidi kuliko desturi ya miwa inavyokuwa. Yaani ameona shamba la miwa lile pale, lakini miwa ile pale si mikubwa sana, ni miwa tu ya kawaida, lakini akasema ngoja nikachukue mua. Kila kitendo cha kwenda kufata mua, anapozidi kuelekea kufata mua pale shambani, ndio anazidi kuona miwa mingine mikubwa zaidi iko mbele, mikubwa mizuri, tena ikawa ni miwa mikubwa zaidi ya desturi ya miwa inavyokuaga. Yusuf Shaha alisogelea ile miwa ili aweze kuchagua na kuvunja mmojawapo anaoutaka. Sasa mara akaona mua mmoja mzuri sana, na kisha akaona huu mua unamfaa, lakini kabla hajauvunja ule mua aliona kwamba ulikuwa umeng'olewa na ulikuwa umelazwa chini. Yaani akahisi huu mua kumbe haupo katika kujipandikiza, yani ni kama ushang'olewa na umelazwa chini. Basi Yusuf Shah akaona ni simple kabisa, kumbe mua wenyewe ushang'olewa bwana, mi kazi yangu ni kuchukua na kuula tu. Basi Yusuf Shah aliuchukua akauvunja, toatoa majani, akawa ameushika. Lakini wazo likamjia kwamba mbona ninachukua mali isiyokuwa yangu? Sasa tazama, anajua kabisa lile shamba sio la kwake, na ule mua akauchukua, lakini ghafla anajikuta nafsi inamsuta, anaona ndiyo nimeshachukua mua kila kitu, lakini sasa nachukua hii sio mali yangu, ni shamba la mtu mwingine, simjui mwenye shamba hili. Yusuf Shah alikuwa anajiuliza, lakini hilo baadaye halikumfanya asiuchukue ule mua, ikabidi tu auchukue ule mua. Aliamua auweke chini kwenye mteremko kwa kuwa alikuwa juu kwenye muinuko, kwa sababu lile shamba lilikuwa liko juu kwenye muinuko. Sasa hawezi kushuka na ule mua utamshinda. Sasa anaposhuka kule chini, basi lazima ashuke na ule mua. Anashukaje? Sasa yuko juu katika muinuko katika lile shamba, kwa hiyo alikuwa juu kwenye ule muinuko. Sasa ili aporomoke chini, kisha auchukue kwa mbele kidogo, yani kauweka mua chini ili ule mua uporomoke chini na yeye ashuke nao chini, alafu kisha akishuka chini aende akauchukue ule mua. Basi alivyouachia ule mua, ajabu ukawa unakwenda mbele, yani unarudi juu tena kwenye njia ile ile ambayo angepita. Lakini kadiri alivyokuwa anajaribu kukaribia ule mua, no, yani unakwenda mbele, na maanisha kwamba unashuka chini, samahani, Ule mua unazidi kuondoka, yani kauweka mua, mua ukawa unaondoka sasa pale alipokuwa ameuweka. Sasa kadri alivyokuwa anajaribu kukaribia ule mua, mua ulikuwa unaongeza kasi, yani unazidi kukimbia zaidi, kiasi kwamba akaona hawezi kuufikia tena kirahisi. Hali ile ilimpa wakati mgumu sana, ikabidi auambie ule mua, simama. Anauambia mua, simama, simama, simama. Mwisho wa siku akajikuta anatamka maneno, anasema simama nilale na wewe, lakini ule mua uliendelea kwenda mbele kwa kasi. Manake amejikuta paka amechanganyikiwa, wewe mua si umelala unaporomoka, basi simama tuporomoke wote, lakini mua unazidi kukimbia tu. Sasa alipokaribia Yusuf Shah maeneo ya nyumbani kwao, aliona sehemu ambayo umechimbwa udongo mwingi na umerundikwa sehemu moja. Eneo hilo liko karibu na lile shamba la miwa. Basi ule mua ulipenya kwenye lile rundo la mchanga ukaenda mbele kwenye lile shamba la miwa. Tazama, yani kumbe nyumbani kwao kwa kina Yusuf Shah kulikuwa kuko karibu na lile shamba la miwa. Kwa ule mua uliporomokea mpaka katika maeneo ya karibu na kwao. Kumbuka kwamba baada ya kushikwa na Nairi akajikuta ni kama vile yupo kwao, anajiona kabisa yupo kwao, na hali inamtokea hii anajiona yuko nyumbani kwao. Kwa mua ukaenda mbele na kwenda kujikusanya katika lile rundo la mchanga. Basi ikamjia Yusufu Shah katika mawazoni mwake kwamba pengine ule mua umerudi kule shambani, kwa sababu ulikwenda ukajikusanya katika lile rundo la mchanga, alafu ghafla akashangaa lile rundo la mchanga linarudi kule kule katika maeneo alipoutolea ule mua. Kwa hiyo akaashumu kwamba ule mua umerudi kule shambani alikoutoa. Wakati haya yote yanatokea, ili hali yuko katika mshangao mkubwa, akamuona rafiki yake ambaye ni yule dereva wa daladala ameibuka ghafla. Yule dereva wa daladala kule alipokuwa anafanya naye kazi mpaka ikafikia hatua ya kuweza kupata ule mkoba kwa yule mzee, ule mkoba wa ngozi. Anamuona rafiki yake dereva wa daladala ametokea pale rafiki yake. Basi yule rafiki yake akamkabidhi visu vitatu kisha akatoweka. Basi alipokwenda mbele kidogo akakutana na mama wa msichana wake wa zamani ambaye alizaa naye mtoto. Maana Yusuf Shah alikuwa na mtoto pale kijijini, aliwahi kuzaa na msichana mmoja hivi. Sasa pale anakutana na mama wa yule msichana. Basi mama yule msichana alitokea katika umbile akiwa mama yule ni msichana mbichi, huku anacheka sana. Lakini kabla hajazungumza chochote akastuka, alimuona Nair bado ameushika mkono wake anatabasamu. Yani Yusuf Shah yote na yote ambayo yanamtokea alikuwa ni kama vile yuko usingizini, amelala. Kwa hiyo haya yote aliyokuwa anayaona pale ni kama vile alikuwa yuko ndotoni, lakini ghafla anashtuka kutoka katika ndoto yake. Anaposhtuka, Allahu Akbar, anaposhtuka kutoka katika ndoto ambaye pangine alikuwa anaiota, Yusuf Shah anamuona Nair amemshika mkono yule binti aliyokuja kumchukua, bado kamshika viganja vyake vya mikono, huku Nair anatabassam. Fatabassama dhahika. Basi kiroho kilimpiga, lakini hakuwa na jinsi. Alitafakari sana kuhusu yale maono, lakini hakupata jibu. Aliwaza pengine Nairi anamtaka kimahaba, lakini alichosema ni kwamba yeye katumwa aje kumchukua. Yani Nairi ametumwa aje amchukue Yusuf Shah. Sasa yeye Yusuf Shah kashakikariri hicho kwamba huyu katumwa kuja kunichukua. Sasa na amchukue ili iweje? Ili ampeleke ujinini. Basi yeye hakujua wataenda vipi, na halikuwa jukumu lake kujua kwamba atampeleka vipi na kwa njia gani.
Mpaka kufika hapo, Yusuf Shaha alianza kuzoea mazingira ya kijini na mambo yao ya kutisha. Kwa hiyo Yusuf Shah pale pale alianza kujikuta ameanza kuzoea zoea kiasi fulani vile vitu vya kijini kwa yale mambo ambayo tayari yamekwishaanza kumtokea katika staili ile pale. Basi Nairi alitoa kitu mfano wa kichupa, tena kichupa kile ni kichupa cha manukato, akamwambia nusa Yusuf Shah. Yusuf Shah aliponusa tu akajikuta anaogelea kwenye mto mkubwa wa maji ambao yeye binafsi alikuwa anataka kujiokoa. Sasa anahangaika kutoka katika ule mto ajiokoe, kwa kuwa ilimjia fikra kwamba ule mto haukuwa na viumbe salama. Akiwa katika shida hiyo, manake anahisi hapa kuna mamba, kuna viboko, kuna viumbe wa ajabu ajabu, kwa anahangaika ili ajiokoe atoke sehemu hiyo hatari. Ghafla alitokea ndege mkubwa mfano wa mwewe au kunguru tunaomuita. Basi yule kunguru akamchukua Yusuf Shah, na baada ya kumchukua akajikuta yuko ufukweni. Ah, subhanallah, anaona matukio mbona ni ya ajabu, anashangaa nini tena hichi? Sasa haikuwa ndoto tena wala maono, bali ilikuwa ni kitu halisi kabisa. Alijaribu kufikicha macho, kugusagusa macho, kuminyaminya macho ili aone vizuri, lakini ulikuwa ni ukweli usio na shaka kwamba alikuwa sehemu asiyoijua. Yusuf Shah yuko sehemu ambayo tena hajui ni sehemu gani, lakini sehemu hiyo ilikuwa ni kwenye ufukwe wa bahari. Lakini cha ajabu, kwenye upeo wa macho yake aliona mawingu yamefika mpaka ardhini. Hakuona jua, hakuona jua kabisa Yusuf Shah. Lakini pia kulikuwa kuna ukungu mkali sana eneo hilo pia, na vile vile kulikuwa na miti michache ambayo inafanana na mikoko. Ile miti asili yake ukiitazama ni kwamba inafanana na miti ya mikoko. Sasa yule ndege mkubwa aliyemtoa kwenye ule mto, yule ndege aliondoka akamwacha peke yake. Lakini sasa Yusuf Shah akawa hajui afanye nini wala aende wapi. Roho ikaanza kumuuma, amechanganyikiwa, hajui afanye kitu gani, kaachwa sehemu ambapo hapajui. Ghafla pale alipokuwa amekaa, ardhi ilipasuka, Yusuf Shah akadhama ardhini. Tazama majanga juu ya majanga juu ya majanga. Alipokuwa amekaa pakapasuka, Yusuf Shah akaanza kuzama ardhini. Punde akajikuta yuko kwenye hadhara kubwa sana. Kuna watu wengi wamekaa wako pamoja pamoja. Tena wale watu wakawa wanamshangaa sana, wanamshangaa Yusuf Shah. Wengi wao walikuwa na sura zinazofanana, wake kwa waume, japo wengine walikuwa na vichwa vya nyoka, wengine wana vichwa vya jogoo, yani kuku lile jogoo, jogoo lile kuku la kiume jogoo, wengine wana vichwa vya mbwa. Cha ajabu, walikuja watoto kama 200 wakamvamia kama wanacheza naye. Sauti zao zilikuwa kama zina mwangwi za wale watoto, na lugha waliokuwa wanaiongea wale watoto, Yusuf Shah alikuwa haijui ile lugha. Cha ajabu, wale watu wengi walikuwa wanamcheka badala ya kumsaidia. Kadiri wale watoto walivyokuwa wanamshughulisha Yusuf Shah, ndipo na wale wakawa wanazidi kucheka. Lakini pia ndipo alipogundua wale watoto hawakuwa na madhara kwake. Wengine walikuwa wanamgusa mashavu, wengine walikuwa wanashika nguo zake, na wengine walikuwa wananukia kama maziwa ya mtindi. Wale watoto wana harufu fulani kama ya maziwa ya mtindi. Mara ghafla akajitokeza yule mzee aliyekuwa amemtokezea ndotoni. Basi yule mzee alipojitokeza, mzee yule alikuwa amefuatana na Nair. Kumbuka kwamba Nairi ndiyo aliyokuja kumwambia Yusufu Shah, nimetumwa nije nikuchukue. Kwa yule mzee aliyemtokezea ndotoni na kuweza kusema nimekukabidhi hizi pesa, yule mzee alijitokeza akiwa ameambatana na yule binti anaitwa Nair. Kisha akawaambia wale watoto, acha, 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 acha. Lakini akaendelea kusema maneno cha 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 cha. Basi aliposema hivyo, wale watoto wakatoweka maeneo yale Kwa ishara ya kwamba walikuwa wamekatazwa waache kucheza na mgeni. Basi huyu mzee pamoja na Nair wakamwambia hayo ni makaribisho ya kijini. Wanamueleza Yusuf Shah, wanamwambia haya uliokutana nayo ni makaribisho ya kijini. Basi baada ya hapo alitolewa pale na akaenda kukaribishwa katika kasri kubwa kabisa, bonge la kasri. Akapewa kiti kilichotengenezwa kwa ngozi ya nyoka. Yeye sasa ndo kakabidhiwa hichi kiti aweze kukaa. Anaona kabisa hii ni ngozi ya nyoka. Kisha mzee akasema, mzee sasa anatoa maelekezo katika lile kasri mbele za watu ambao waliokuwa pale. Anasema wazazi wake huyu kijana walitutaka urafiki kwa muda mrefu sana kwa kutupatia manukato ya udi. Kwa hiyo kumbuka kwamba ukichoma udi unajenga urafiki na baadhi ya viumbe. Kwa hiyo wakasema walituomba urafiki na wakatutaka tuwe marafiki kwa muda mrefu sana kwa kutuchomea manukato ya udi. Lakini walifanya hivyo kwa muda mrefu mpaka tukajiridhisha kwamba hapana shaka tulistahili kulipa fadhila kwa kijana wao. Lakini wakasema ambao kijana wao leo tumeamua kulipa fadhila kwa wazazi wale na kijana wao kwa ujumla si mwingine bali ni Yusuf. Tumeona sisi tufanye muamala na wewe. Kisha akamgeukia Yusuf akamwambia, Yusuf, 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 tumeona tufanye muamala na wewe kwa kuwa una moyo wa uvumilivu, lakini pia utakuwa msimamizi mkuu wa wazazi wako. Kwa maana hiyo tutakupa vitu vitatu. Cha kwanza ni huyu binti mrembo anayeitwa Nair, huyu tutakupatia. Cha pili ni huu upanga wa dhahabu wa kijini kama alama ya ushujaa na moyo uliotukuka, tutakupa. Cha tatu tutakupa joho hili, lakini joho hili ni joho la bluu ambalo ukilivaa na kutamka neno nipeleke, utaenda popote utakako hapa duniani, na tunaweza kukufanya uwe mtu maarufu sana ulimwenguni. Lakini pia tunakupa jeshi la mashujaa wa kijini 70,000 ambalo unaweza kulitumia muda wowote na saa yoyote. Allahu akbar! Tazama, Yusuf Shah anaanza kupewa fadhila huko ujinini, anapewa fadhila na wale majini. Lakini mzee yule akaendelea kusema, akasema, tumekutambulisha na kuanzia sasa umekuwa ndugu, rafiki na mgeni mashuhuri hapa ulipo, na kadhalika tambua hapa ulipo ni ujinini, na kuanzia leo nikiwa kama chifu wa ukoo huu naamrisha kila mmoja aonyeshe ushirikiano kwako, wote wote waonyeshe ushirikiano kwako, hakuna hata mmoja ambaye atakayepinga, wote washirikiane na wewe. Basi kumbuka kwamba baada ya pale watu wote alipozungumza kusema yale maneno yule mzee, watu wote wakapiga makofi pa pa kwa ishara ya kukubali kile alichokisema mzee wao, chifu wao, na wakashangilia kwa kile ambacho wameelezwa. Basi ile hutuba ikaisha, hutuba ile ikaisha, ikaandaliwa karamu. Yusuf Shah akaletewa wali uliopikwa kwa nyama ambayo ilikuwa ina ladha kama kuku, lakini ina ukubwa kama paja la sungura. Ikawa imepikwa ile chakula safi kabisa. Baada ya hapo alikuja Nair akamwambia Yusuf Shah, kwa mujibu wa desturi za kijini, mzee alipotamka tu yule kwamba nimekupa huyu binti, alipotamka tu kwamba wewe nimekupa huyu binti, ni kumaanisha amesha kuozesha kwangu. Sasa ule upanga ndio kama vile visu ulivyoviona katika ile ndoto yako ya miwa ulipokabidhiwa vile visu na yule dereva. Kwa kifupi, ule mua ni mimi, ule mua ni mimi, lakini wewe sasa, anamwambia wewe nenda, nitakufata usiku.
Basi Yusuf Shah kama kawaida, kwa sababu kashakabidhiwa kila kitu na nini, Yusuf Shah anatafakari, alafu anaambiwa nenda, nitakufata usiku. Aende wapi? Aende nyumba alipotoka, anapopataka, kwa sababu sikashakabidhiwa joho lile. Joho si akisema tu nipeleke sehemu fulani linampeleka kwa pale, maana yake akisema mimi nataka niende nyumbani, maana yake lile joho linampeleka nyumbani. Basi Yusuf Shah alichokifanya, alilivaa lile joho akatamka maneno, nipeleke nyumbani. Mara ghafla anajikuta yuko chumbani kwake Chamanzi, maeneo ya Saku, tena ana joho na upanga, lakini yule Nairi tu ndio hayupo, lakini yuko na joho pamoja na upanga. Basi kumbuka kwamba Nairi alikuwa ni binti ambaye ni bikra, hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote, alikuwa ni bado binti mdogo, hajawahi kufanya mapenzi. Lakini kadhalika yule Nairi ana aibu sana, ni binti wa kijini lakini mwenye aibu sana, na alikuwa ni binti mdogo wa miaka 16 yule binti Nairi, lakini ni binti mzuri mashallah, ni mrembo kweli kweli. Mavazi yake yanamwenea mwili mzima, lakini pia yani Nairi akivaa mavazi yake yanampendeza, yanamkamata vizuri, yanamwenea vizuri katika mwili wake. Lakini pia huyu Nairi naye vile vile alishakuwa amempenda sana Yusuf Shah, na ndiyo maana Yusuf alipostuka katika ile ndoto ya miwa alimuona binti anatabassam, yani yule binti akionesha ishara ya upendo. Sasa Yusuf Shah, kumbuka kwamba anajikuta yupo nyumbani baada ya kulivaa lile joho na kuomba aweze kufika nyumbani, na kweli Yusuf Shah anajikuta yupo nyumbani chumbani kwake, lakini vile vitu viwili, joho pamoja na upanga anavyo, kasoro yule binti aliyokabidhiwa hamuoni. Kumbuka kwamba Yusuf Shah aliambiwa na yule binti, wewe nenda, mimi niko nyuma yako, nitakuja nyumbani. Yusuf Shah sasa anavyo vitu viwili lakini kitu kimoja alichokabidhiwa ni yule binti Nairi hamuoni, na hali ya kuwa binti amemwambia atakuja nyumbani. Sasa sikiliza kwa umakini. Usiku uliofuata Yusuf alichoma ule udi kumuita Nairi sasa, kwa sababu si ndio mke tena, kashaozeshwa kule ujinini, na yeye mwenyewe Yusuf kashampenda, kamkubali Nairi, mashallah ni binti mrembo kweli kweli. Yusuf akaamua kuchoma ule udi kumuita binti Nairi ambaye ni mkewe. Sasa swali la kujiuliza, yule binti baada ya Yusuf kuchomewa udi, kwanza ufahamu udi una maajabu, ndio maana tukasema kuna maajabu ya udi. Udi una maajabu yake. Je, Yusuf alipouchoma ule udi, yule binti alikuja kumuita? Alikuja? Na kama alikuja, nini kilichoendelea baada ya yule binti Nairi kufika mbele ya Yusuf Shah? Nini kilichoendelea? Na kilichoendelea kilizaa matunda gani? Na nini kilichotokea baada ya Yusuf Shah kufika nyumbani kwao, baada ya kufika na lile panga, baada ya kufika na lile joho, joho ambalo aliambiwa hili joho tumekukabidhi popote pale unaweza kwenda. Yusuf Shah alienda wapi na alifanya kitu gani katika safari zake? Lakini kadhalika naomba tufahamu, je, Yusuf Shah alikabidhiwa jeshi la majini 70,000 waweze kumtumikia na kufanya lolote lile ambalo Yusuf Shah analihitajia. Je, Yusuf Shah alifanyaje katika lile jeshi ambalo alilokuwa amekabidhiwa? Haya yote utakuja kuyapata katika sehemu nambari 4. Sehemu namba 4 utaweza kuyapata yote haya biidhnillahi alkarim. Kwa sasa ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uweze kuendelea kukifuatilia kisa hichi kizuri ambacho kitaendelea kukupa faida kede kede. Insha Allah. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Kwa wale wote ambao watakaokuwa wanatamani kuuliza swali lolote, basi utatupigia simu kupitia katika namba hiyo ya simu, aidha utatutafuta kwa njia za WhatsApp insha Allah. Kufikia hapo niseme sina mengi zaidi ya hapo. Utatupata katika sehemu ya 4. Leo tumeishia sehemu ya 3, tunakwenda sehemu ya 4 insha Allah. Usiache kufuatilia kisa hichi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.